Harmonize baada ya jana kutoka statement rasmi ya kumaanisha Harmonize anatakiwa kulipa fidia kutoka kwenye benki kubwa hapa Tanzania. Sasa kuna shabiki wa Harmonize, ni mzungu huyu ambaye anaishi Tanzania na Uingereza na ni maarufu kwelikweli, anajiita mzungu wa mchongo, mbongo wa mchongo, anaitwa Jess Cracker. Sasa yeye ameonyesha video yake akiweza kuzungumza kwamba Harmonize, nimeona bwana unadaiwa pesa na akaunti kubwa na benki kubwa hapa Tanzania. Sasa nahitaji tuandae pambano ili tuweze kupambana ili tuweze kulipa hiyo pesa ambayo wewe unadaiwa. Sasa nimekokea hii video ikimuonyesha hapo Jack Lee akizungumza hilo swala kuhusu Harmonize anavyodaiwa, ni kwamba limemgusa kwamba ambaye ni msanii mkubwa bwana, unakuwaje unadaiwa pesa? So huyu shabiki amejaribu kuzungumza hiko kitu kutoka kwake moyoni mwake na kuweza kumwambia Harmonize kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Sasa tumekuwekea hiyo video hapo ili uweze kuiangalia.
I say mwanangu Harmonize, pole sana braza. Nimeona benki CRDB inakudai shilingi milioni 113. Ah, sio mchezo. Pole sana braza, lakini usijali, nimepata solution. Mimi mbongo wa mchongo. Tufanye hivi tembo, mimi na wewe tupigane, eh? Sio barabarani, ah, not on the street. Boxing, ngumi, big show, big drama show. Tuwape fans kitu kizuri, kitu kali. Let's give the fans something good. Ukinishinda wewe, if you beat me, nalipa fine yako mimi, I'll pay your fine. Hiyo shilingi milioni 113 nalipa au nakupa mkononi. Nikishinda mimi, unanilipa mimi, of course, hiyo hela. If I win, you pay me the same money, 113 million shillings. Basi, we huwezi kushindwa, we mzito. You'll definitely beat me. You are big, heavy, big, big man. Watu wote wanakupenda. Everyone loves you. You are the big msanii Tanzania, big superstar.